Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya surati Naba na tulisimama katika aya ambayo ndio maudhu muhimu zaidi katika sura hii, ndio lenye kuzungumza hasa the theme of this surah ni inna yawma al-fasli kana miqata. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna yawma al-fasli kana miqata yawma yunfakhu fi as-suri fatatuna afwaja wa futihat as-samaa'u fakanat abwaba. Inna yawma al-fasli kana miqata, tumeshaelezea kwa kirefu katika siku za nyuma na mpaka jana tukachambua kwamba hayo kiulizana kwamba siku ya nini, siku ya kiyama kufufuliwa, basi ni yaum al-fasl. Siku ya nini? Hapa katumia neno yaum al-fasli kana miqata, siku ya kupambanua, siku ya kuamua uamuzi na kutenga waovu na kuweka mbali wema, kila mmoja akenda pahala alipotaka mwenyewe kutokana na amali zake apelekwe, ikiwa peponi, ikiwa motoni. Naam, kwa hivyo hapa akasema inna yauma alfasli, hakika siku ya uamuzi, kuamuliwa haki, haki jitenge na batil, na wema watengwe na ovu. Naam, alhaq. Na hii taban kuna neno Iblisi aliomba niwekee mpaka siku ya Kiyama, akaambiwa tutakuachia ila alwaqti almaalum. Ndio ikawa kuna mzozano katika wafasirin, hali hii wakati maalum ndio itakuwa ndio siku ya Kiyama, yaumul fasl. Wengi wao wakasema la, alipoomba mpaka siku ya Kiyama, siku ya mwisho, kaambiwa la, wakati maalum. Wengine wakasema huenda ikawa ile siku ya kipenga cha mwanzo, baragumu la mwanzo. Baragumu la mwanzo likipigwa ndio itakuwa wakati maalum, lakini sio kusudio hasa ilikuwa ala rajih min alaqwal au kwa mujibu wa ayat iliyokuwa nzito zaidi, yaum alfasl huwa yaum alqiyama. Yaum alqiyama kwa dalili kadha wa kadha. Kwa mfano tukichukua aya hii yenye kusema lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum, hatakufaini kitu la jamaa zako wala watu wako wala watoto wako wala watoto wenu. Yauma alqiyamati yafsilu bainakum, siku ya Kiyama atakutengeni baina yenu. Huyu mtoto anakwenda motoni, huyu mwingine anakwenda peponi. Lazima yafsil yauma alqiyama yafsilu bainakum. Kwa hivyo yauma alqiyama huwa yaumul fasl, inapatikana maana kwamba hii ni kitu kimoja, na kwa dalili kadha nyinginezo. Kwa hivyo na kwa yauma alqiyama yafsilu bainakum, alafu ndo anasema nini? Kwa hivyo yaum alqiyama huwa yaum alfasl, inna yaum alfasli miqatuhum ajma'in, kama inavyosema aya nyingine, inna yaum alfasli miqatuhum ajma'in, hakika siku ya uamuzi mkubwa wa kupambanua mambo lahu kwa aya nyingine miqatuhum, inna yaum alfasli miqatuhum ajma'in, wote na mkusanyo ajma'in, wote ni yaum alqiyama. Yauma la yughni maulan an maulan shay'a, hakuna rafiki anaweza kumsaidia rafiki yake kwa jambo lolote, shay'a, chochote hata kidogo, abadan. Yani kudogosha, kufanya kidogo, imetoka neno shay'a, ayu shay, chochote kile. Kwa hivyo imekuja kwa mfumo wa nakira, sio ashay, shay'a, yani hata kitu kiduchu kabisa hawezi kumsaidia kabisa. Yauma, siku ambayo la yughni maulan an maulan shay'a, kwa sababu al-amru yawmaidhin lillah, wal amru yawmaidhin lillah. Naam, mwenyewe tu mwenye kupitisha kila kitu, hukumu yake na maamrisho yake. Naam, wala hum yunsarun, wala hatunusuriwa.
na kukingwa na adhabu abadan, illa man rahima Allah, illa man rahima Allah, yule ambaye atakayepata rehema za Mwenyezi Mungu akaepushwa na moto. Naam, huyo ndiye kapata rehema za Mwenyezi Mungu. Allahumma ij'alna minhum inshallah. Na hii yaumul fasl na yaumul qiyama, yaumul qiyama ni am, yani more general, inaleta maana zaidi kwa sababu yaumul fasl ile kupambanua tuamuzi. Lakini siku hii ina mambo mengi sana. Siku hii kuna kukusanywa, kuna majadiliano, kuna misutano, watu watasutana, kuna adhabu, kuna kupita kwenye njia sirati, kuna moto, kuna pepo, kuna hoja watakazotoa, kuna watakaokataa kwamba wao la hawajaabudu masanamu, wataambiwa leteni miungu yenu, wache iseme. Mambo mengi mengi sana. Kwa hivyo yaumul qiyama, lakini lengo kubwa hasa siku hii, siku ya mkusanyiko, siku ya kusimama mbele ya Mola, alqiyama, yauma yaqumu nnas lirabbil alamin. Sasa kusimama huko ndo hayo mengine yote yatatokezea baada yake. Kitu cha mwanzo muhimu katika haya, an tafsila baina nnas ya Rab, ata nini an yafsila, atawatenga watu wanaostahiki moto kwenda motoni na wanaostahiki kwenda peponi. Kwa hivyo hawa miqatuhum ajma'in, kwa watu wote. Na tunaposoma katika surati Al-Hajj aya 17 tunaona kwamba aya inasema nini? Innal ladhina amanu walladhina hadu wasabiina wanasara walmajusa walladhina ashraku. Aina zote zilizotajwa hapa, walioamini na ambao ni Mayahudi na Wasabai na Wakristo, au sema Nasara bora, ana Kristo vingine Nasara kitu kingine, ingawaje watu wana kitu kimoja. Wakristo ni wale ambao walimfanya Isa kwamba ni Mungu, Jesus Christ ni Mungu wao mmoja, sehemu ya miungu. Na Wanasara ni wale ambao Qurani inatambua, walishushiwa kitabu, dini yao ya Nasara. Walladhina qalu inna nasara, Nasara, Qurani kila pale imetajwa Nasara. Kwa hivyo ukitafsiri wa Kristo inakuwa umeleta hawa wanasara waliogeuka kwa Kristo, lakini mwanzo hawakuwa kia Mungu Isa ni Mungu. Kwa hivyo na wanasara, Qurani haitambui Kristo, Qurani inatambua nini? Unasara, Wanasara wallahu alam. Taban hawa aina zote hizi, walmajusi na majusi, walladhina ashraku, na waliomshirikisha Mwenyezi Mungu, inna Allaha yafsilu bainahum yawm alqiyama. Inna Allaha, hakika Allah, yafsilu, Allah atawapambanua bainahum, baina yao, yawm alqiyama, siku ya Kiyama. Inna Allaha ala kulli shay'in shahid, Mwenyezi Mungu anashuhudia kila kitu. Kwa hivyo hapa umepata maana kwamba inna Allaha yafsilu bainahum yawm alqiyama, siku ya Kiyama, yawm alqiyama, yawm alfasl, kwa maana pia hapa. Kwa hivyo hapa inna yawm alfasli kana miqata, imewekewa wakati wake. Yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja. Yauma, inna yauma alfasli yauma yunfakhu fi suri. Changanya aya mbili na imekuja kwa fatha yauma, kama kuongezea maaluma juu ya mwanzo. Inna yauma alfasli, hakika siku ya nini? Siku ya nini? Ya uamuzi. Kana miqata, siku ambayo yauma, inna yauma alfasli yauma yunfakhu fi suri, inna yauma alfasli yauma yunfakhu fi suri. Wacha ile kipande cha mwisho ili upate maana kwa nini imekuja yauma, hajasema yaumu dhamma. Inna yauma alfasli kana miqata yauma yunfakhu fi sur, siku itapopulizwa baragumu au parapanda, itapopigwa wanaita buq, albuq. Unajua kama ile pembe ya wanyama, mapembe makubwa wanavyopuliza mazamani wakikusanya maaskari na nani wanapuliziwa ile nafkhu fi sur. Asur ni pembe ya nyama, Linapuliza katoa sauti kubwa, eh? Albuq wanaita pia, lakini hapa hal hiyo ilo parapanda wanasema au baragumu, unalijua shepu yake, unajua ukubwa wake, unajua huyo atakayepuliza nguvu zake za kupuliza, unajua ukubwa wake malaika huyu Israfil alipoa kazi hii, eh? Yauma yunfakhu fi sur, siku tupopulizwa baragumu, fa basi fatatuna afwaja, fatatuna afwaja, mtakuja makundi kwa makundi. Hapa kuna vile vitendo vinavyotokezea baina kupulizwa na kwa mtakuja. Siku tupopulizwa parapanda au baragumu, waliokuwa chini ya makaburi watahuishwa, makaburi yote yatapasuka. Idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha, wa nufikha fi as-sur. Ilipopulizwa, tuache kwanza hii, tunasema utapopulizwa, halafu wakatoka wote, yakhrujuna min al-ajdathi, wanatoka tena, sio kubur. Ile kutoka kwa nguvu na kukimbia mbio inaitwa ajdath. Hapo pahala pa moto hapakaliki, khalas, haisema kuburi, lakini kuburi inaleta picha gani? Picha ya utulivu. Watu walikuwa wamelala. Dhalika bianna Allah huwa alhaq wa annahu yuhyi almauta wa annahu ala kulli shay'in qadir wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allah yab'athu man fi alqubur. Walikuwa wamestarehe, wamepumzika. Ndio hapo utakuta watu wamekwenda katika njia mbili. Moja aliyosema kuna adhabu ya kaburini kubwa kwa dalili kadha wa kadha katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume, na kuna waliokwenda kusema la, ni mapumziko tu wakati wa nini, ayyam sinin alfatra, muda huu albarzakhia, barzakh, watawekwa barzakh mpaka siku ya Kiyama bila adhabu, bila hisabu, baada ya kushakufa hisabu, baada ya kufufuliwa. Lakini dalili ziko nyingi zaidi upande wa nini kwamba kuna adhabu hata kwenye kaburi. Hata katika hadithi kwamba ana raudha min riyadhil janna au hufratun min hufari niran, hadithi ya Mtume kwamba makaburi ama ni bustani katika mabustani ya peponi, alikufa na yeye anastahiki pepo katika raha, ama yule anastahiki moto, adhabu juu adhabu. Na nyingine aya nyingine kwamba wataoneshwa asubuhi na jioni moto ala Firauna, yuradhuna alaiha asubuhi na jioni, wa yauma alqiyama, na siku ya Kiyama wataambiwa yalla adkhilu, ingieni kwenye moto wenyewe. Sasa kuna hizi zinagongana hapa. Kwa hivyo yauma yunfakhu fi suri, fa hii inatuambia kwamba tumeacha mambo, basi mtakuja mbio, mtapigwa baragumu, mtafufuliwa, ardhi itapasuka, mtatoka mwende mbio kweli. Lakini watapiga kelele tena, man ba'athana min marqadina, tambua hii ndio ahadi iliyowekwa Mwenyezi Mungu, hadha ma'ad arrahman, na mitume amesema kweli, wa sadaqa mursalin, in hiya illa sayhatun wahida, kelele moja tu, hakuna miwili, moja tu. Fa idha hum jami'un ladaina muhdharun, wote tutarejesha wote. Sasa haya yote haya ndo mpaka wa yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja wa nafkhu fi sur, kama walivyosema maulama, kuna nafkhi mbili na wengine wakasema kuna nafkhi tatu. Kwanza nafkhi alfaza, fafazia man fi samawati wal ardh. Kuna wengine wakasema katika surati Zumar, wa nufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ard, na itapopulizwa baragumu hiyo kwanza faza. Wengine wakasema faza huwa sura ya faza na saq. Saq yani watakufa wote. Wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi, watakufa waliokuwa mbinguni, sa mbingu zote na waliokuwa katika ardhi wote. Fasaiqa, saiqa tumesema fi'il madhi, lakini kwa Mwenyezi Mungu fi ilmi al-azali, katika ilmu yake Allah kisha panga kila kitu iko kwake zamani. Fasaika yani siku Pulizwa baragumu la kwanza, wote watakufa, kila kitu kitakuwa nini? Dead kabisa. Fasaka man fi samawati wa illa man sha Allah, ila wale wanaotaka Mwenyezi Mungu. Alafu wale tena wanawekewa wakati wao special moja moja. Kabakia nani? Kabakia Israfil, kabakia Malakul Maut, kabakia Jibril. Malakul Maut mwisho anapambana, haya bakia nani? Basi Jibril na mimi na wewe, utukufu wako ya Rab, azamatuka ya Rab. Akaambia Allah, ondoe Jibril sasa. Alafu kisha na wewe muti ya Malakul Maut, kama ilivyokuja katika riwaya yake, na mimi na wewe na msema unataka wapi tena? Nataka mimi pite wapi niulize, wako wapi aina almuluk, aina aljababira, wako wapi wafalme, wako wapi waliokuwa madhalim, wako wapi, wako wapi? Jibuni. Kimya. Alafu anauliza swali, liman almulku alyawm, katika sura nini? Surat Sijda au sura Hamim Sijda au sura tunasema Ghafir zaidi, Surat Ghafir, Surat Muminun na sijui au Ghafir. Naam, kuna Muminun ya Surat Muminun juzu ya 18, na kuna hii sura nini? Surat baada Surat Fussilat, kabla Surat Fussilat kuna Ghafir, alafu ndio nakuja Hamim Sijda, Surat Fussilat. Katika hii Surat Ghafir inasoma aya limanil mulku al-yawm, ufalme wa nani leo? Hapo ndio tupouliza Mwenyezi Mungu baada ya kushakupulizwa baragumu la nini, la kufisha kila kitu, hakuna jawabu mpaka anajibu mwenyewe, lillahi alwahid alqahar. Liman almulku alyawm, lillahi alwahid alqahar. Na ukitaka jawabu kamili, liman almulku alyawm, chukua maneno mawili, almulku alyawm, almulku alyawma lillahi alwahid alqahar. Full answer. Short answer, liman almulku alyawm, ufalme wa nani leo? Kimya. Anajibu mwenyewe lillah, wake Allah alwahid peke yake, alqahar, mwenye kulazimisha kila jambo likawa, hakuna mwenye kupinga wala kusema neno. Na Mwenyezi Mungu akifanya kitu, fakadhabuhu faaqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha, safisha kila kitu, walomwangamia wasalih na wote kimya. Na Mwenyezi Mungu alafu wala yakhafu uqbaha, wala yakhafu uqbaha. Nini itakezea baadaye? Sije kafanya hivi alafu hivi wakanikamata wakanipeleka wapi wakanini. Ile binadamu scruples za binadamu, hofu na nini lakini sifa za Mwenyezi Mungu haogopi nini kitachotokea baadaye, kwa sababu huwa alwahid wa huwa alqahar. Kwa hivyo hapo baadaye itapita 40 kama alivyosema katika hadithi na katika nini, hal 40 ni karne, sana, siku, saa, hatujui kitu. Halafu baadaye inakuja nafkha ya pili, nafkha ya mwisho. Hiyo nafkha ya mwisho tena yeye, alafu inapigwa tena, yakhrujuna min alajdathi siraa, wanatoka katika makaburi yao wakienda mabio kabisa kwenda kwenye nini? Kwenye ardhi almahshar. Fa idha hum bisahira fa innama hiya zajratun wahida, kelele moja tu katika Wanaziati tunasoma fa innama hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira, ukelele mmoja wao wote utaona wako katika ardhi almahshar, wangojea nini? Hiyo ndio kiama chenyewe, ndio yaumul qiyama, yaumu yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ya kusimama mbele ya nini. Kwa hivyo inatokezea kupulizwa kwa baragumu waliosema mara mbili na mao matatu, mbili uhakika, kwa sababu aya nini? Aya surati Zumar, wanufikha fi sur fasaiqa, ya saqi ya kufa kabisa kila kitu. Fasaika ma fi samawati, sio kwenye ardhi tu, mbingu zote saba na vinavyoishi huko, Allah wahdahu alam, iko malaika, iko nani, iko mwenyewe Mwenyezi Mungu, viumbe vyake vilivyokuwa kila pahala. Wewe kinakuhusu ardhi yako, shughulika na yako, ile utaambiwa na Mwenyezi Mungu, lakini usitake kutafuta mbingu ya pili, kuna mbingu ya mwanzo hujajua kuna nini. Hiyo ndio unachokiona, ndio fikiri umeona mbingu yote ya mwanzo hujaona hata 0.1% hujaona ya nini, ya mbingu hasa ya dunia, sama dunia. Kwa hivyo Wanakufa wote, man fi samawati wa man fi al-ard illa man sha Allah, thumma nufikha fihi ukhra, kisha litapulizwa baragumu la pili, fa. Na hii fa maana nini? Tufidu taqib, inafuatia hapo hapo ya haraka, hakuna tarahi, hakuna baadaye kama thumma. Thumma tunasema nini? Ikisha, na tunaivuta kwa urefu kwa sababu ikisha baadaye, lakini hii inakuwa thumma nufikha fihi, thumma nufikha fihi ukhra. Thumma kwanza imepigwa nufikha fi suri fasaika, wote wamekafa. Walipokusha kufa kila kitu kimeondoka, kimeshakufa. Kullu shay'in halikun, kila kitu kitahilikika, kitaangamia, ila wajha, ila utukufu wake Mola. Kullu shay'in halikun, kullu man alaiha fan, kila kitu kitaondoka, kitakufa. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Hapo ndo wakati nini? Baada ya kipenga cha mwanzo, baada ya nini? Kipenga cha mwanzo, alafu kuna extra time tena, dakika 90 zimekwisha, sasa extra time, au sio? Extra time mpaka kumalizika mpira. Kumalizika mpira ndo kila mmoja kisha kwenda huko, lama qudhiya al-amr, itapitishwa kila kitu, wa peponi peponi, wa motoni motoni. Hapo tena ndo mwisho. Lakini kwa hivyo unasema thumma nufikha fihi ukhra, ikisha inapulizwa la pili, baragumu la pili, fa asi hapo hapo, thumma hapa fa hapo hapo katika kipande chake, thumma nufikha fihi ukhra. Thumma bimaana nini? At-taqib, lakini bitarahi wanasema kwamba inachukua muda baadaye, fa hapo hapo inafuatia. Dakhala Aliyun thumma Muhammadun, dakhala Aliyun thumma Saidun, ameingia Ali kisha baadaye robo saa nusu saa ndio akaja baadaye. Lakini ukisema nini? Dakhala Aliyun fa Saidun, anaingia Ali hapo hapo nyuma yake, kati ya mguu huku na wewe kishainua mguu, anaingia naye pamoja. Inafuata nini? Kwamba kitu kinafaa daima inakuwa pale pale, kitendo kinafuatia kitendo cha pili pale pale. Kwa hivyo thumma baada ya kufa kwa baragumu la mwanzo, baadaye ndo thumma ikisha, baada muda ndo muda ujulikane. Na hii inaonyesha utukufu wake Mwenyezi Mungu, anatasarrafa atakavyo. Ni kuna hikma kubwa kwa nini kawafisha wote halafu kawacha muda mrefu. Muda gani? Allah wahdahu alam, mwenyewe anapanga anachotaka. Wewe ustaajabu, wanakufa halafu wanakaa tena kwa muda. Ndio wewe umekaa kaburini miaka mingapi, karne ngapi, halafu kakuchanganya changanya tena kakurejesha kama ulivyo mwanzo. Kila kitu utakumbuka, kila kitu utakumbuka. Kwa hivyo thumma nufikha fihi ukhra, baada ya baragumu la mwanzo vile kuna neno thumma baadaye, lakini inapopigwa tu baragumu thumma nufikha fihi ukhra fa, basi hapo hapo idha utaona hum wao qiyamun, wamesimama, yandhurun wanatazama, au yandhurun wanasubiri, yantadhirun, maana zote mbili zinakuja hapa kwa yandhurun bima yantadhirun. Thumma nufikha fi ukhra fa faidhahum thumma, hapana neno thumma idhahum, faidhahum jami'un ladaina muhdharun, wanatoka min alajlas, wanakuja kwa makaburi yao, na huko wanapiga kelele, man ba'athana min marqadina, nani aliyetutoa katika malazi yetu tulikuwa tumelala. Ruqud kulala, na hii ruqud kuonesha utaratibu kwamba hakuna adhabu kama wanavyosema wengine. Baadhi maelezo yao, hoja zao ndio hizo, na hoja za kwa kuna adhabu. Na kisha wanatoka man ba'atha min marqadina hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa mursalun in kanat ila sayhatan wahida, ndio ile baragumu la pili. Fa idha hum jami'un ladaina muhdharun. Hapa thumma nufikha fi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, wala ilaina yuhdharun, muhdharun, watahudhurishwa. Na hapa qiyamun, sasa hivi wameshahudhurishwa, sasa hivi qiyamun yanzurun. Katika Yasin watahudhurishwa kwetu wote, hamna kwenda pengine, njia moja tu, hakuna kote kwingine. Na hapa inakuja nini? Hapa qiyamun yanzurun katika Zumar. Kwa hivyo wanufikha fi sur, wa yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, siku tupuliza baragumu, basi hapo hapo fa tatuna, mtakuja afwaja, Waliofanya fujo ndio fujo inakuwa, kwa sababu nimetumika neno fujo kama ghasia, lakini hasa fujo ni kule kuwepo kwa watu wengi, result yake na kwa watu wafanya kelele ghasia, nyamazeni nyinyi, msikii mnafanya kelele, haya kimya. Lakini maana yake fujo, fauj bimaana fauj group of people, watu wengi. Kwa Mwenyezi Mungu fauj bimaana umma mzima wa mtume fulani na watu wake wote fauj. Ataruna afwaja kwa mujibu wa sharh za tafsiri kwamba kila mmoja atakuja kule nini ummatin unasin wanakuja biimamihim, na imamu wao na mtume wao kama ilivyokuja katika aya nyinginezo. Kwa hivyo hapa itapopulizwa yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, mtakuja makundi kwa makundi, kila mtume na mtu wake, sawa. Na maburugumu hili la pili sio la mwanzo, la mwanzo ile kufishwa, alafu ya pili ndio inaelezwa. Unaposoma aya na makusudio yake utajua kwamba ile la mwanzo la pili. Na wengine asema kwanza baragumu la kutisha tu, halafu bani nafkh alfaz'a, kwa sababu iko aya nyingine fafazia na nyingine fasaiqa. Kwa sema nini hii nafkh ya pili, mpulizo huu wa pili, wasaiq wa kufa kila kitu. Na dalili kullu shay'in halikun kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Tayib, inasema yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, mtakuja kwa pamoja. Yauma nad'u kullu unasin biimamihim, siku tutawaita na kuwaleta kila kundi, ndio hiyo afwaja, biimamihim, na imamu wao mtume wao. Naam, tara kulla ummatin jathia, katika sura utaona umma wote wamepiga magoti, kula ummatin jathia, katika sura Jathia. Aya katika sura Jathia wanasema katika aya 28, watara kulla ummatin jathia, utakuta kila umma umepiga magoti. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kila umma utaitwa kwenda kusoma kitabu chake, ila kitabiha. Alyawma tujzauna ma kuntum ta'malun, leo ndo mnapewa jaza yenu, mtalipwa mliokuwa yote mkiyafanya, yote mliokuwa mkiyatenda. Kwa hivyo yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja wa futihati samaa, na itafunguliwa mbingu, fakanat abwaba, itapofunguliwa mbingu, anasema wafutihati samau, na mbingu zitafunguliwa ziwe milango, fakanat abwaba. Na unaposema futihat, kwa sababu gani hajasema inshaqqat as-samaa kama aya nyinginezo, idha samaa infatarat, idha samaa inshaqqat, inshiqaq wa infitar, mipasuko na mivunjiko. Lakini hapa kasema milango kufunguliwa, futihat as-samaa. Kitu gani chenye kwenda na abwab? Alhamdulillah, kitu gani chenye kwenda na abwab? Milango, bila shaka fath, kufungua. Kwa hivyo kuja futihat as-samaa, ikafunguliwa mbingu, fakanat abwaba, ikawa ndio milango. Futihat samaa fakanat abwaba. Tazama tashbihat fi ghayati albalagha, katika balagha hali kubwa sana, subhanallah. Kwa hivyo hapa hal futihat abwab, kwa nini? Lisuudi al-amal, kupanda nini amali za watu, Allahu alam, naweza kuwa hivyo. Lisuudi al-khalaiq, kupaishwa watu kupelekwa kwenye pahali pa hesabu. Tunajua sisi maneno mema, amali zako zinapanda. Ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib, inapanda bila milango kufunguliwa bado na inapanda. Ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu, na amali njema inapandisha zaidi, inasukuma zaidi, inaitia spidi. Hivyo alkhalaik au malaika au nini, imefunguliwa biannaha tashaqqaqat wa infatarat, imeshakuwa imeshavunjwa, imeshapasuliwa pasuliwa mbingu na nyota na kila kitu, ishatawanyika tawanyika, ikawa milango baada an kanat binaan, wasamaa banainaha, tumejenga baada ya kuwa jengo lishavunjwa vunjwa, Ibaki milango tu sasa eh? Jengo lilikuwa binaan shamikhan thabitan muhkaman, ilikuwa jengo lilikuwa thabiti madhubuti, limepangika, limetengenezwa uzuri, shadidan sab'an shidada, shadidi, yenye nguvu kabisa. Imekuja leo tena yote futihat samaa. Hebu tizama hii mbingu sab'i shidad zilikuwa madhubuti, leo zishapasuliwa pasuliwa, imebakia basi tusbihu kal abwab, kama milango tashaqaqat, pasuliwa pasuliwa. Wafutihat as-samaa fakanat abwaba. Tasmama hapa inshallah, bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.